Profesa Issa Shivji amezungumza katika kongamano la ACT Wazalendo ambalo lilihusu hatima ya nchi yetu. Katika maneno yake Profesa Issa Shivji, baadhi ya mambo ambayo amezungumza yanaweza kumletea shida moja kwa moja Warioba endapo alichoshauri kitafanyika. Sasa kabla hatujasema jambo hili, hebu tujadili kwanza alichokisema Profesa Issa Shivji, halafu tutakuja kuunganisha ama kueleza kwa namna gani inaweza ikachangia kuleta shida kama jinsi ambavyo nimeeleza. Sasa Shivji amesema kwamba mojawapo ya hoja zake ni hoja kubwa tatu ambazo amezungumza. Hoja ya kwanza ikiwa kwamba yeye anaona kwamba hakuna nafasi ya kutoa mawazo kwa jinsi alivyoeleza. Ameeleza hakuna nafasi ya kutoa mawazo, lakini yeye alikuwa pale akitoa mawazo yake. Lakini pia akaomba Profesa Issa Shivji tuendeleze mjadala. Yeye anaomba tuendeleze hii mijadala kuhusiana na masuala yanayoendelea katika nchi yetu. Lakini hoja ya kwanza akisema hakuna nafasi ya kutoa mawazo, lakini anaomba tuendeleze mijadala. Ni kauli zenye utata kidogo. Lakini kubwa zaidi ambalo ndio tutakwenda kulijadili ni hili alilolizungumza kwamba bila kuwajibika hakuna haki. Kumekuwa na kauli zenye utata hapa kwamba wengine wakisema tunahitaji haki, wengine wakisema tunahitaji amani, wengine wakisema bila haki hakuna amani, na wengine wakisema bila amani hakuna haki. Kwa hiyo Tanzania inataka nini? Tanzania inataka vyote, inataka haki, inataka amani. Lakini Issa Shivji anakuja kutuongezea kitu kingine hapa katikati. Anasema kwamba katikati ya haki na amani kuna kuwajibika, na anatueleza kwamba bila kuwajibika hakuna haki na bila haki hakuna amani. Yeye akaja kutoa hoja ama akatoa mfano wa mauaji ya vikongwe ambayo yalikuwa yakifanyika Shinyanga. Watu walikuwa wakiuawa sana wazee. Serikali ikatuma askari kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Waliokwenda kufanya uchunguzi wakafanya ukatili wa kutisha pengine kuliko ule ambao walikuwa wanakwenda kuuchunguza. Kwa hiyo wanawake wakamfata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa Butiama, wakayaondoa mavazi yao mbele yao. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuweza kutazama, alifumba macho yake. Baada ya hapo ulifuata uwajibikaji. Huu ni mfano unaelezwa na Issa Shivji. Mwinyi aliyekuwa waziri kipindi hicho wa mambo ya ndani aliachia madaraka. Wakuu wengi sana wa polisi na vigogo mbalimbali pale waliachia madaraka yao. Kwa hiyo hii ndiyo kuwajibika kwa Profesa Issa Shivji, ana maana hiyo. Sasa anachojaribu kujenga hoja Profesa Issa Shivji, anajenga hoja kwamba yaliyotokea Oktoba 29, uwajibikaji uliofanyika kama katika kipindi cha Rais Mwinyi ufanyike. Sasa ukitazama hoja hii, ukirejea sasa katika majibu ya tume, unagundua kilichotokea Oktoba 29, mojawapo ya sababu ilikuwa ni madai ya watu. Watu walikuwa wanadai ama watu walikuwa wakiomba katiba mpya. Mojawapo, ziko sababu nyingi ambazo tume ilisema zilisababisha. Zipo ambazo zilikuwa ni sababu na vipo ambao vilikuwa ni vichocheo. Kauli kama no reform no election vilikuwa ni vichocheo, lakini visababishi, kisababishi, sababu, mzizi wa vurugu mojawapo ilikuwa ni madai ya katiba mpya. Ndiyo maana kauli kama no reforms no election zilisikika. Sasa katika katiba mpya, turejee sasa katika kuunganisha hoja yetu. Anachokitaka Issa Shivji kuwajibika, kikifanyika lawama zitarejea tena, kwa sababu katika katiba mpya tukisema tuwajibishane, Watanzania tuna kanuni moja, wakati mwingine tunatumia busara. Sasa tukisema tusitumie busara katika kila jambo, tutarejea katika upewaji wa kukusanya maoni ya katiba aliyopewa Joseph Sinde Warioba. Warioba alipewa jukumu la kututengenezea katiba mpya. Ilikuja rasimu ile ya katiba mpya, lakini ratiba ilishindwa kupatikana kwa sababu kuna mambo ambayo Warioba aliyaweka na hayakuwa na nia njema na muungano wetu. Hata ukiyatazama tu unaona jambo hili linaua muungano. Kwa nini alifanya vile? Anajua Warioba mwenyewe. Kwa hiyo kama ni kuwajibishana, kama katiba hatukuipata, kwa hiyo wa kwanza kuwajibika ni Warioba. Ndio tukasema maneno aliyoyasema Issa Shivji yanamweka matatani swahiba wake kabisa, rafiki yake Joseph Sinde Warioba. Kipengele ambacho kiliharibu kupatikana kwa katiba mpya ni kipengele ambacho kilionekana hakina urafiki hata kidogo na muungano. Shida kubwa iliyoibuka katika katiba wala haikuwa tume huru ya uchaguzi. Shida kubwa iliibuka ilikuwa katika upande wa upi uwe muundo wa serikali ya muungano. Kwa sasa serikali yetu ya muungano ina muundo wa serikali mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania, serikali mbili. Sasa katika maoni yalitolewa maoni, wakati wanakusanya maoni upi uwe muundo wa serikali ya muungano, kuna watu walisema hawataki serikali kabisa, wapo. Lakini kuna watu walisema wanataka muundo wa serikali moja. Kuna wengine wakasema tuendelee na muundo tulionao, muundo wa serikali mbili. Na wengine wakasema wanahitaji muundo wa serikali tatu. Lakini wapo waliokuja na waliokuwa wanataka muungano wa mkataba. Lakini wapo ambao walikuja wakiomba muundo wa serikali nne. Hawa huwa hawasemwi sana. Kuna watu waliibuka wakasema wanataka serikali ya Tanganyika, serikali ya Unguja, serikali ya Pemba na serikali ya muungano, serikali nne. Sasa hebu tuchukulie tu kwamba kwa akili ya kawaida mtu ambaye mmemtuma awaletee katiba akawaletea serikali nne, mtamuelewa vipi? Yaani mtu akawaletea serikali ya Pemba, serikali ya Unguja, serikali ya Tanganyika, serikali ya muungano, huyu mtu anaua muungano. Iko wazi kabisa. Unaua Zanzibar, unaleta Upemba, unaleta na mambo ya Unguja. Kwa hiyo muundo wa serikali nne haukuchukuliwa. Muundo wa serikali, muungano wa mkataba haukuchukuliwa. Muungano wa mkataba ni mtego. Mtasema kwamba mmeungana kwa mkataba wa miaka mitano, miaka mitano itaisha, watu hawatasaini mkataba, muungano umekufa. Serikali moja angalau inazungumzika. Serikali mbili ndio hii tulionayo. Serikali tatu ndiyo ambayo ilichukuliwa na Warioba. Sasa serikali tatu ina shida. Serikali tatu katika wosia wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, aliwahi kuandika hata kitabu akipinga kabisa suala la serikali tatu. Lazima tuheshimu wosia wa baba wa taifa kwa sababu alitoa hoja. Alitoa hoja. Unapoleta Tanganyika, unapoleta Zanzibar, unapoleta muungano, serikali tatu, unaua Tanzania. Unapoleta Tanganyika, ukaleta Zanzibar, ukaleta serikali ya muungano, serikali tatu, umekwisha iua Tanzania, hakuna tena muungano. Ni sawasawa na Marekani ambayo zimeungana nchi 50 waje na mawazo ya kutengeneza katiba mpya, halafu eti waseme wanataka serikali 50. Sio 50, serikali 51. Yaani kila jimbo liwe na rais wake, halafu na muungano nao unakuwa ni jambo lisilowezekana. Unaua muungano. Kwa hiyo kwa hoja hili ndio eneo ambalo lilifanya tusipate katiba. Ukiachilia mbali gharama ya kuwalipa hao marais watatu. Sijui kila sehemu kuwe na bunge, kila sehemu kuwe na mawaziri, kuwe na ving'ola barabarani, nani atapita? Sisi watakuwa wanapishana wao tu. Na ingekuwa nchi ya kwanza duniani Kuwa na marais watatu, nchi moja marais watatu. Kwa hiyo hili ndio ambalo lilizuia, na haya yamekataliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka ya zamani, lakini yakawekwa. Kwa hiyo haya ndio yalizuia. Sasa tukisema watu wawajibike, tutarejea kwa Warioba. Kumbe sasa tunatakiwa tuongozwe na busara. Tunapoongozwa na busara, tunafunika baadhi ya mambo. Ni kakombe mwanaharamu apite. Tunaamua kuacha baadhi ya mambo ili tuendelee na amani yetu. Kwa mfano, hatuwezi kuendelea kujadili masuala ya vita vya Kagera leo hii. Kila siku mnajadili vita vya Kagera, vita vya Kagera, hamtapiga hatua, mengine mnayaacha. Sasa muundo unaofaa kwa hakika, kama kweli tunautaka muungano, ni muundo wa serikali mbili huu ambao tunaendelea nao. Sasa tunachotakiwa kukifanya, yaliyotokea Oktoba 29 tumeshapata majibu yake, tunatakiwa tuachane nayo. Kinachopaswa kuanzia sasa ni kujadili namna ya kupiga hatua, namna ya kusonga mbele sisi kama taifa, si kujadili matatizo ambayo hata kama tukianza kushikana shingo, kushikana mashati, bado lawama zitarudi kwetu wenyewe. Kwa tushirikiane pamoja kuijenga nchi yetu. Hata mataifa kama Uingereza. Uingereza imepigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. Imepigana vita vya wenyewe kwa wenyewe Uingereza miaka ya zamani sana, chini ya karne ya 15. Waingereza wamepigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. War of Roses imepigana. Marekani imepigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa Marekani waanze kujadili, tulipigana vita, hawawezi kupiga hatua. Mengine huwa tunayaacha, kisha tunaanza kujadili tunafanya nini kuweza kusonga mbele. Niwatakie siku njema.